Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, nakukaribisha tena siku hii takatifu, siku ambayo Bwana ameifanya ili tuweze kujumuika pamoja tupate hubiri ya siku hii ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu ametuleta pamoja. Tunaenda kupata mahubiri, kichwa chake, je, Mkristo anaweza kupata shida? Hebu na tuweze kuomba. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru masaa haya mchana, umwema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa neema yako, tuendapo kusikia neno lako Bwana, uwe pamoja nasi, pamoja na mtazamaji, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mara nyingi tumekuwa tukisikia watu wakiimba nyimbo za aina tofauti. Kama mmoja wa wimbo ambao ninaukumbuka sana ni wimbo unaoimba hivi: tambarare kwa Yesu ni tambarare, tambarare kwa Yesu hakuna shida. Hiyo ama huo wimbo ukanipelekea nikauliza juzi tu swali moja, ambao pia swali hili nimeliuliza mpaka kwenye mtandao. Je, Mkristo anaweza kupatwa na shida? Na jumla ya watu wote ambao walijibu walisema ya kwamba ni hakika Mkristo na shida hawawezi kutenganishwa. Mkristo lazima apate shida. Wengine hata wakasema ya kwamba Mkristo kupata shida ni kawaida kabisa, na bila shida hakuna Ukristo. Ndiposa ikatupelekea tujue leo hii, je, Biblia inatuambia kwamba je, Mkristo anaweza kupata shida? Na kama anaweza kupata shida, je, kuna suluhisho? Wacha suluhisho. Pia je, kuna tumaini kwa Mkristo anapopata shida? Na kimbilio lake ni wapi? Na shida hizi zinapokuja zinatuelekeza wapi? Twende moja kwa moja katika neno la Bwana tuweze kujua ya kwamba Mungu ako na ushauri gani juu ya matatizo na changamoto katika maisha, hasa kwa wale ambao wamemwamini Yesu Kristo na wakawa watoto wa milki ya Mungu, watoto wake Mungu. Tunapoangalia Musa, Musa mwenyewe katika Biblia alilelewa katika kasri ama nyumba ya mfalme Farao, kasri ya Farao, akiwa mtoto wa Farao. Alikuwa amefichwa muda fulani, lakini alipolelewa Musa huyu akatambua ya kwamba sio kazi ya watoto wa Mungu kukula raha kwa nyumba ya wafalme. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wahebrania sura yake ya 11 aya 24 mpaka 25. Kitabu ni cha Wahebrania 11:24 hadi 25. Naomba tu nikusomee hapa kuweze kufupisha muda huu. Inasema hivi: kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Biblia inasema ya kwamba kwa imani, imani inayopatikana ndani ya Yesu Kristo, kwa imani Musa alikataa kula raha za kifalme katika ikulu ya rais ama ikulu ama kasri ya mfalme Farao. Akaamua heri apate shida pamoja na watu wa Mungu. Ndipo sasa nikawa nauliza, je, mtu wa Mungu anaweza kupata shida? Watu wa Mungu walipata shida katika nchi ya Farao. Musa akaona ya kwamba si vizuri yeye apate starehe au akikula na kukunywa pale katika ufalme wa Farao, ni heri aende ataabike na watu wa Mungu. Inaonekana ya kwamba kwa imani Musa aligundua siri iliyo katika raha ya kupata tabu pamoja na watu wa Mungu. Nataka ufuatilie pia Daudi, mfalme ambaye Mungu zama zake katika ule uchungaji wa kondoo akiwa kijana mdogo, Mungu alimchagua awe mfalme. Lakini baada ya kuchaguliwa ama kutiwa mafuta na mfalme na Nabii Samueli, hakuwa mfalme siku hiyo. Ilibidi hata akamtumikia Sauli. Sauli akawa anamtafuta. Sauli akawa anamtafuta kutaka kumuua. Na alipokuwa akitafuta kutaka kumuua, Daudi ikabidi akimbie kutoka nchi moja mpaka nchi nyingine. Akakimbia kutoka Israeli, akaenda mpaka kwa Wafilisti, akakimbia maeneo tofauti tofauti. Sauli akawa akimfuatilia. Ndugu mtazamaji, unaona ya kwamba ilibidi ndugu huyo anayeitwa Daudi kukimbilia usalama wake, maana alipata tabu huku akifukuzwa akiwa mtiwa mafuta. Naomba kukukumbusha hili. Hata Yusufu mwenyewe, Yusufu baada ya Mungu kumwonyesha katika ndoto, alimwonyesha ya kwamba yeye atamiliki familia yake. Baada ya kumpa ndoto, ndugu zake wakimuinamia, baba yake na mama yake wakimuinamia, Hakwenda kuwa mtawala mpaka ndugu zake walipoazimu kumuua, mpaka ndugu zake walipomuuza kwenda kwa Waismaeli ambao walienda moja kwa moja na wakaweza kumuuza katika Misri. Tungependa kufurahi kwamba baada ya kuuzwa katika nyumba ya Potifa alipewa cheo, lakini hiyo haikuwa njia tambarare mpaka Yusufu alipozingiziwa na kuwekwa gerezani. Mungu ijapokuwa alimtumia kutafsiri ndoto ya wale wafanyikazi wawili wa mfalme, mmoja alipopata bahati alimwambia hivi, utakapotoka unikumbuke. Jumla ya miaka miwili zaidi hakuweza kumkumbuka, akamsahau. Yusufu akakaa gerezani hali amesahauliwa. Lakini siku ya Mungu ilipofika, huyu ndugu Yusufu alitolewa gerezani na akawa wa pili katika utawala wa Kimisri. Si hilo tu, ndugu mtazamaji, kuna mambo mengi ambayo watumishi wa Mungu ndani ya Biblia na katika hali halisia ya maisha wamekuwa wakipitia ili kutoka katika shida waweze kufikia mahali Mungu amewaandaa. Je, Biblia naye inasema nini kuhusiana na changamoto, kuhusiana na tabu ambazo Wakristo mimi na wewe tunazipitia ama watumishi wa Mungu wengine wanazozipitia? Naomba nikupe mafungu machache katika Biblia inasema nini kuhusiana na shida. Naomba nikusomee kitabu cha Zaburi sura yake 34 aya ya 19. Zaburi ama ni Psalms 34 aya ya 19 inasema hivi: mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Yaani matatizo, shida za mwenye haki ziko nyingi tu, lakini Mungu anamuokoa katika hayo yote. Isitoshe, Yakobo, kitabu cha Agano Jipya, Yakobo naye mtumishi wa Mungu, katika sura ya kwanza aya ya 2, Yakobo anasema hivi: ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali. Yaani Yakobo anasema unapoingia katika shida, majaribu mbalimbali, majaribu ya kiuchumi, majaribu ya kifamilia, majaribu ya ndoa, majaribu ya shule, changamoto zozote za maisha, Yakobo mtumishi wa Mungu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu anasema mfurahi sana mnapoingia katika changamoto hizo. Sio yeye tu, hata Yesu mwenyewe katika kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura yake ya 5 aya ya 11, mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu akiwa amepakwa mafuta, Yesu anasema hivi, Mathayo 5:11, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno mbaya kwa uongo kwa ajili yangu. Tunaambiwa na Yesu mstari wa 12, furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii walivyokuwa kabla yenu. Yaani Yesu mwenyewe anatupa hakikisho ya kwamba tufurahi. Matatizo hatayaondoa, yatakuwa pale, lakini atatuokoa katika matatizo hayo. Ndiposa anasema ya kwamba furahini. Furahi kwa sababu gani? Tunapopitia changamoto hizo, tunajua ya kwamba sisi sio wa kwanza. Yesu alimuudhi, manabii waliwaudhi, hata na sisi tunapopitia njia hiyo hiyo tunapata kuudhiwa, lakini furaha ni kwamba Mungu atatutetea kama vile alivyosema Zaburi 34:19, Bwana atatuokoa katika hayo yote. Kwa hivyo tufurahi, tuna mtetezi wetu. Nimalizia aya hizi mbili, Biblia inasema nini kuhusu matatizo? Waebrania 12 aya yake ya 11. Waebrania 12 aya ya 11 inasema hivi: kila adhabu wakati wake huonekana kuwa kitu cha furaha. Samahani, kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao wazoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Narejea tu hapo hivi, anasema Waebrania 12:11, kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Unapoanza kupata changamoto, especially changamoto ya kiuchumi na changamoto ya hali ya afya, inapoanza tu hivi, unaona kwamba sio kitu cha furaha.
Lakini baada ya hiyo, unapozoea unagundua ya kwamba ni kitu kizuri. Kwa sababu gani? Inakupandisha hatua moja na kwenda hatua nyingine. Yaani inakuleta kutoka hatua moja unapanda daraja. Kwa kimombo tunasema it graduates you from glory to glory. Namalizia Timotheo. Je, Biblia inasema nini? Timotheo wa pili sura yake ya 3 aya ya 12. Wazi wazi Paulo akiwa amejaa Roho Mtakatifu anasema hivi, 2 Timothy 3 verse 12. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Inasema hivi, wale wote wanaopenda kuishi maisha halisi ya Wakristo, ya Ukristo, lazima watapata shida. Hiyo ni kumaanisha Ukristo na changamoto ni vitu vinaenda sambamba. Ni vitu ambavyo vinalainisha Mkristo ili asipende dunia hii, bali atarajie ule ujao ambaye Yesu Kristo ameenda kutuandalia. Kama Wakristo tungeliishi maisha ya Ukristo kamili na tupate raha mustarehe, hatungetamani kwenda mbinguni. Lakini ni vizuri sana leo hii tunapomwamini Yesu tupate changamoto, tunaanza kuangalia juu na kutamani nyumbani, mji ulio bora. Je, tunapopata shida hizo, tunapopata changamoto hizo, je, kuna tumaini lolote? Je, tuna tumaini kama Wakristo katika matatizo? Ndiyo, kuna tumaini. Tunaporejelea katika kisa tulichoanza cha Yusufu, unaposoma Mwanzo 31 mstari wake ni wa 21, Mwanzo 39 aya yake ya 21, Biblia inatuambia kitu cha maana sana. Huyu Yusufu huyu, baada ya kupata shida, baada ya kutupwa gerezani, baada ya kula pale gerezani na kukaa na wafungwa, mtu ambaye Mungu mwenyewe alikuwa amemhakikishia kwamba utatawala na utatawala mpaka ndugu zako na wazazi wako. Je, Yusufu huyu katika shida hizo aliwahi pata tumaini lolote? Mwanzo 39:21 inasema hivi: lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata ingawa alitupwa gerezani, bado Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Hata ingawa unaweza kuwa unapitia changamoto leo ya matatizo nyumbani, changamoto katika ndoa, changamoto katika mahusiano ama katika kazini pako, nataka kukuhakikishia Bwana yu pamoja nawe. Ijapokuwa unaweza kupitia katika shida, ukafikiria kwamba umeachwa gerezani kama Yusufu, ilifika wakati Mungu amemwamsha. Sio sasa yule mfungwa ambaye alifunguliwa, ambaye alimsahau Yusufu, bali alimtumia mfalme Farao, akamkumbuka kwa ajili ya ndoto, na yule mtu akakiri uovu wake, akaitwa Yusufu, akatolewa gerezani, na baada ya kutoa ile ndoto kwa uwezo wake Mungu, Yusufu akafanywa prime minister katika nchi yote ya Misri. Zaburi nayo 34 ile 19 tuliyosoma ilisema, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Yaani ijapokuwa upitie changamoto ya aina gani, hata ni mimi ninayeongea na wewe, wakati mwingine ninapitia changamoto yangu binafsi ya afya, ninapitia changamoto katika familia yangu, ninapitia changamoto kazini, na isitoshe napitia changamoto hata kuna wakati ninaishiwa na pesa. Nakaa kabisa mpaka nashinda nakula nini leo. Lakini Mungu amesema matatizo ijapokuwa ni mengi, Mungu yu pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana. Kwa nini unaweza niangalia leo ukaniuliza, ndugu mtazamaji, kwa nini unapenda Zaburi? Ni kwa sababu Daudi hakukaa mwaka moja, hakukaa miaka miwili akiwa chini ya taabu, akifukuzwa na Sauli. Alikaa miaka kadhaa kabla hajakuja kuwa mfalme, na ilhali alikuwa ametawazwa, ilhali alikuwa ametiwa mafuta ya kuwa mfalme. Kwa hivyo ndugu yangu, naomba kuwaambia hivi, wa Zaburi 23 aya yake ya kwanza. Zaburi 23 aya yake ya kwanza. Daudi huyu baada ya kupata taabu hizi nyingi, baada ya kutaabika hapa na pale, aligundua ya kwamba Mungu hawezi mwacha. Ndiposa anaposema mateso ya mwenye haki ni mengi, kama yeye mwenyewe akiwa key witness, yale aliyoyapitia yalikuwa mengi, Mungu akamwokoa. Zaburi 23 mstari wa kwanza akasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Pengine ndugu mtazamaji, unaweza kuwa na changamoto ya afya. Unaweza kuwa unapitia shida saa hizi, mwili wako unauma, pengine uko hospitalini, pengine hata una tatizo ambalo limekusumbua ama mtu katika familia yako, na kuomba uruhusu Bwana awe mchungaji wako. Leo hii utaona Mungu anayeokoa katika matatizo. Unaweza kuwa labda hata leo hii huna pesa yoyote katika masalio ya M-Pesa kwenye banki, hauna pesa katika nyumba yako na unashindwa utakula nini. Mruhusu Bwana awe mchungaji wako. Daudi anaposema Bwana ndiye mchungaji wangu, naomba usome pamoja na mimi mstari huo wa 5, Zaburi 23 mstari wa 5. Daudi anasema kitu kinachonipendeza kuliko chochote kile. Anasema hivi: waandaa meza mbele ya watesi wangu. Samani, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani mwangu na kikombe changu kinafurika. Baada ya Daudi kuangalia na kujua kwamba hakuna suluhisho mahali popote pale, ijapokuwa anapitia matatizo, suluhisho lake sio kwenye waganga. Baada ya Daudi akajua suluhisho langu sio kwa politician, akajua suluhisho langu pia haliko hata kwa serikali, akajua suluhisho langu liko kwa mchungaji bora zaidi, mchungaji Yesu Kristo. Alipokimbilia mchungaji huyu, Mungu akambariki Daudi, akamuonekania katika shida zake. Daudi akasema, waandaa meza mbele ya watesi. Daudi hakuondolewa adui kando, ilibidi Mungu ambariki katikati ya adui. Mungu amtawaze, aandae meza ya karamu mbele ya adui. Unapitia changamoto ya shida, siombi kwamba Mungu aondoe shida hiyo, bali akubariki katika hiyo shida, ili shida pamoja na waliokuwa wakikuzingira waone ya kwamba kuna Mungu anayesuluhisha matatizo, kuna Mungu anayeokoa. Daudi akasema, Baba ama Bwana aliandaa meza mbele ya adui zake. Na sio kuandaa tu meza, mpaka kikombe chake kikafurika. Kikombe cha Daudi ambacho yeye ametiwa mafuta kikaanza kufurika. Naomba Bwana leo hii aweze kuandaa meza mbele ya watesi wako, mbele ya hiyo shida inayokumbana nawe, mbele ya hiyo changamoto unayopitia dada yangu, ndugu yangu, hiyo changamoto unayopitia baba yangu, mama yangu, hiyo changamoto, naomba leo hii katika jina la Yesu, Baba huyu akuandalie meza mbele ya hiyo shida. Umetaabika katika kitanda chako, unaumwa, Baba aandae kikombe mbele ya hiyo hospitali, ukaweze kuona Mungu leo akitenda la ajabu. Naomba Mungu akupiganie katika uwepo huu. Unashangaa kwamba oh, sijui korona imeleta tishio. Naomba Mungu mbele ya korona hii akubariki mpato kwa watu waje kujiuliza, ai, yaani watu korona wanazidi kupotea na wanazidi kudhoofika kiafya pamoja na kiuchumi, huyu yake imetokana na wapi? Mbele ya korona hii, naomba Mungu aandae meza mbele ya korona hii mpaka Bwana aweze kuonekana katika maisha yako. Mungu anaposema ameandaa meza mbele ya adui, naomba leo hii mimi pamoja nawe tushangilie kama Daudi tunapoona Mungu akitupigania. Ndugu mtazamaji, jiulize leo hii, unamtumainia nani? Nani aliye mchungaji wako? Je, unamruhusu Mungu kupitia ndani ya Yesu Kristo awe mchungaji wako, ama unapopitia changamoto utakimbilia kwa waganga? Je, utakimbilia kwa washirikina? Je, utakimbilia kwa devil worship ukifikiria ndio itaimarisha uchumi? La, utaongeza matatizo. Je, utakimbilia marafiki kule nje? Je, utakimbilia matajiri ama utakimbilia wanasiasa? Wito wangu kwako ndugu unayetazama, unapopata changamoto, unapopata shida, furahi, kwa sababu katika matatizo hayo Yesu mwenyewe anaenda kuandaa meza ya mafanikio. Mradi tu uishi ndani ya Yesu, umwamini huyu Yesu na umrudie awe mchungaji wa maisha yako. Leo hii ningependa kuomba pamoja nawe. Unayekazana na shida fulani, mimi hata usiniambie, hata usiandike shida hiyo, mpelekee Baba, ataweza na ataweza kukuondolea. Tuamini na tuweze kuomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru tunapopita matatizo na changamoto katika maisha. Baba, unatuokoa katika hayo yote sawasawa na neno lako. Na kushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu, kama ni changamoto ya afya, Mbele ya ugonjwa huo, jitukuze Baba na umwandalie karamu ya afya, umwandalie karamu ya wokovu, umwandalie karamu ya kufanikiwa. Huyu anayepingana na changamoto za majeshi ya shetani, ziondoe Baba na ukaweze kumuimarisha katika jina la Yesu. Anayetafuta mchumba, Baba umpiganie, umpatie, ili katikati ya wanaomchekelea akisema ya kwamba huyu hatawahi olewa, wanaosema ya kwamba huyu hatawahi oa, Baba umpe mchumba katikati ya watesi wake, ili tukutukuze. Asante kwa sababu Baba umetenda, na huyu ambaye anataabika kiuchumi, Baba umpe riziki kwa utukufu wa jina lako. Na wale ambao Bwana wanapitia katika uoga, waondolee uoga, wajue ya kwamba unatutetea. Kaa pamoja nasi, ukishinda pamoja nasi. Asante kwa maana Baba umesikia. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu aweze kukubariki sana.